Ya wiki.
We thank God for all the preachers that have been here.
Mungu alizungumza nasi kwa hali mbalimbali.
God has talked with us in different ways.
Mtumishi wa Bwana Papa Joshua alihubiri juu ya udongo mzuri,
Our Pastor Joshua preached us because of the nice, fertile ground.
ilikuwa juu ya neno la Mungu, mbegu itaanguka kwa udongo gani?
Right now, which ground will God's word fall on?
Amen. Mtumishi wa Bwana Papa Teo alihubiri juu ya neema,
Our Pastor Papa Teo preached us about grace.
na alituambia mimi na wewe kuna neema juu yangu na juu yako.
And he told you, me and you, we have grace upon us.
Amen. Tushike hiyo neema, tusicheze na neema.
I said you should hold that grace with all your life.
Sio kusema tuko ndani ya neema tuchezee ndani ya neema, lakini tukomboe hiyo neema.
It doesn't mean because we are in grace that we should play in that grace. But we should always come and forth to get that grace.
Na mtumishi wa Bwana Papa Davidi alisema tushimame tupate na kula mkate wa uzima.
Even Pastor David, he told you should stand and eat.
Mungu alilamusha Eliya.
And God brought up Elijah.
Leo Eliya ni mimi na wewe.
Today Elijah is me and you.
Mkate ni neno la uzima wa kututia nguvu
And that one, the bread is his word. And he should give us his strength
ili tupate kuendelea ndani ya safari.
so that we should continue in his journey.
Amen. Na sweet aliendelesha hapo hapo Dimanche,
And on Sunday he also preached.
na Mungu alijitumikia kwa nguvu.
And God worked in his own way.
Amen. Nasema Yesu alisema, Baba watakase kwa neno lako.
He said, Jesus Christ said, God, you should satisfy them or wash them in your blood.
Jean 17:7. Kwa sababu neno lako ni kweli. Amen. Tuko hapa juu ya neno la uzima, ile ambayo itatusaidia kutupeleka kwa Baba.
We are here because of the Holy Word. And it's the one helping us to go to God.
Yesu anaitwa nuru
Jesus is called the light.
na sisi ni wana wa nuru.
And we are the children of light.
Na ikiwa sisi ni wana wa nuru, hatutatembea tena ndani ya giza.
And if we are the children of light, we are not going to walk, we are not going to walk in darkness.
Ndio maana kichwa yetu ya leo inasema hivi: sisi Wakristo tutumainie nuru
That's how our theme says. As Christians, we should have faith in light
tupate kuwa wana wa nuru.
so that we should be children of light.
Amen. Nikisema kwenye kuko nuru, kwanza giza na nuru vinatembea pamoja.
It says if there is light, light and darkness move together.
Biblia iko nasema wakati yenyewe Mungu alianza kuumba dunia,
The Bible said when God started creating, the whole world was filled with water and a lot of darkness.
dunia yote ilijaa maji na giza kubwa. Lakini ukafika pale kunani Genesis 1:14 mpaka 19,
But when you reach on in Genesis 1:14-19,
iko natuonyesha jinsi Mungu alitenga giza na nuru.
it shows us how God divided light and darkness.
Jua alitia juu ya mchana
And God put light up,
na mwezi alitia juu ya usiku na nyota alitia juu ya usiku.
and he put moonlight at night, even stars at night.
Amen. Mungu alitenga na aliona ni vema sana
And he separated those because he saw it good.
nuru ipate na mwangaza mchana
He wanted sunlight to show, to brighten during day, and then at night he also gave us the moon and the stars.
na usiku tena kaongeza mwezi. Amen. Mimi na wewe tunatoka mbali sana.
Me and you come from far.
Kama Papa alituhubiria neema, kuna watu wengi walitembelea hiyo neema.
If our Father preached us because of grace,
Wale wote ambao walimtumikia Mungu zamani, wa Davidi, wa Noe, kuendelea,
all those that worked for God, all those servants of God, David, Noah, it was God's grace, God's love for his children.
ilikuwa neema ya Mungu, upendo wa Mungu juu ya mwanadamu. Akafanya effort yake yote kama vile Mungu ili aanze kujitokeza hata kwa wale wamoja wamoja ambao alikuwa anachagua.
He made all his effort as God so that he can come and be seen among all those.
Na tukikamata mfano tu kidogo,
We are going to get a small example.
nakamata mfano wa Davidi.
We are going to get David's example.
Davidi alichaguliwa na Mungu na alipendwa na Mungu, na juu yake alipakwa mafuta ya kuwa mfalme.
David was chosen by God, and he was loved by God. And because of that, he was anointed to be a king.
Amen.
Praise God.
Lakini huyo Davidi mwenyewe Mungu alikuwa akipenda sana.
And the David that God loved so much, if you look at his actions,
Tazama matendo yake, naweza kusema alitembelea sheria,
you say maybe he moved in law.
na sheria ilikuwa inafananishwa kama vile asilia.
And it looked as the culture.
Ilifika kwenye Davidi alikala kwenye kiti,
It reached a time when David became a king.
na wakati Davidi alikala kwenye kiti ya ufalme, Biblia iko nasema mzuri, alikuwa na wake walijaa, lakini huyo askari mmoja ambaye alikuwa naye Uri
When he became a king, the Bible is saying he had wives, very many wives, but the one soldier that he had, he had to send him to war.
alimtuma wapi? Kwa vita. Na ilikuwa wakati kunakaa juu ya etaji yake huko,
And as he was staying in his house, the Bible says, as he was looking around, he
Biblia inasema wakati alitupa macho aliona mke wa Uri kona nao,
Do fornication, but he welcomed fornication.
Karibisha umalaya. Ingawaje alipakwa mafuta,
Even if he was anointed, but he was leading himself.
lakini alikuwa anajiongoza. Biblia inasema alikamata mke wa Uri
The Bible says he got the wife of Uriah and he slept with her.
na akalala naye, na akishalala naye huyo mke kwa bahati mbaya alibeba mimba, na kisha kubeba mimba, Uri wakati alirudi
As he slept with her, in bad faith that the wife got pregnant. As she got pregnant, when the soldier came back,
akafanya sambla kusema bibi aende kule kuona bwana yake,
so what he did, he told the wife to go and see his husband.
lakini heri kwake kwa sababu siku mzima hakugusa mke wake, alikuwa akitoka wapi? Kwa vita.
What was good for him, he didn't touch his wife.
Na wakati Davidi alitambua kama hakumguza,
When David realized that he didn't sleep with his wife, so what he planned to take him back to the battlefield,
mwisho akapanga kurudisha Uri kwenye vita, na akaandika barua wamtie mbele, na akafika tena kuua Uri.
and he wrote that they should put him on the front line. And he again wanted him to be killed.
Amene. Na wakati yenyewe aliua Uri,
When Uriah was killed, it didn't make God happy.
ile haikumpendeza Mungu, na ngisi haikumpendeza Mungu, Mungu akamtumia nabii Nathani
And as God wasn't happy with him, God sent him Nathan as
akasema, uniambilie Davidi amenipungukia, amenitukanisha, na yeye yale yenyewe anayafanya anaifanya kwa siri.
he told him, tell David he has made me sad, and those things that he has made, and he has made it in darkness.
Giza, niko naongelea giza na nuru.
He has made it in darkness.
Amen. Amefanya kwa nini? Kwa siri.
He has done it in secrecy.
Lakini mie Mungu gisi mimi nafadhaika kwa hiyo giza yake yenyewe anafanya,
But me, God, as I'm not happy because of that,
nitamtoa yake yote njo hadharani mjua kali mumwangaza.
I'm going to remove all his secrets in light.
Amen. Kwa sababu Mungu yeye ni nuru.
Because God is light.
Amen. Na Biblia iko natuambia wakati yenyewe Nathani alianza kumwambia, kulikuwa tajiri akakuya mfumbo, alikuwa na kondoo milioni, lakini akatafuta tu ya ule jirani njoo achinjie nani mgeni.
The Bible says, as Nathan was telling him in Proverbs, he started telling him the stories of the rich person and the poor person.
Biblia iko nasema, nitenda upesi, saa zetu zinaisha.
She's going to go very fast.
Biblia inasema hivi, wakati nabii alikuwa akimfasiria maovu ya ule tajiri kwa fumbo,
The Bible says, as the prophet was telling David, he had a lot of sheep, but he got the sheep of the one.
alikuwa na makondoo mingi, lakini ya ule maskini njoo anakamata anachinja. Kasirani kashikwa nani?
David got angry.
Davidi. Na wakati ilimshika Nathani akamwambia, unawaza ni nani?
When he got angry, Nathan told him, who do you think?
Ni wewe ndio niko naongelea.
He says, it's you that I'm talking about.
Mungu anasema unajaa na wanawake, na hata kama ungelitaka ni amuongezee angeliongeza, lakini ule umoya tu ya jirani yako.
God says you have a lot of wives and concubines. Even if you wanted him to add you, he would have added you another one. But you just went for your neighbor's wife.
Amen. Ule umoya tu.
The one wife that your neighbor had.
Sasa Mungu anasema nini?
So God says,
Maana yake yako na kuisha.
like yours is going to be worse.
Biblia inasema kenyewe nafurahia pale ni reaction ya nani? Ya Davidi.
What she's happy about it is David's reaction.
Davidi alisikia sauti ya Mungu.
David listened to God's voice.
Davidi aliamini ule mwenye hamuoni.
David,
Ingawaje alikuwa na mwili yenye alizaliwa ndani kutoka kwa babu, mali ilikuwa iko na mvalo.
even if he had all those chains that had, all those things that were tied upon him,
Condamnation alikuwa zinamvala. Hana msaada yoyote nani mwenye anaweza kumuokoa.
he didn't have any help of who is going to deliver him.
Amen. Labda saa zingine anaweza fanya makosa, baada ya miaka njoo nabii atakia mwambie haiko hii neema yenyewe tuko nayo.
He would have done a lot of things, and after years, that's when the prophet comes.
Akishapungukiwa njoo nabii kwanza. Lakini mimi naona tukiangali na neema hapo hapo akasikia tembea hivi, enda hivi, fanya hivi.
But me and you, we have that grace. That very time when you do something wrong, God tells you, walk here, go there.
Yeye alikuwa hana ile neema ya kila saa iko pembeni na nabii. Kila saa sikia pale mpaka sana pungukiwa.
But he didn't have the grace me and you didn't have.
Na sasa anakia mwambia ile kosa, anakuya na malipo ya ile kosa.
And as they told him, he came with that payment.
Davidi akasema mie Mungu anisamehe, mimi nakubali maovu na mimi najuta, Mungu anirehemu.
David said, God should forgive me. I have accepted my sins. I'm going to repent. May God forgive me.
Juu Mungu alimwambia nini? Ile yenyewe ulifanya kwa siri, mie Mungu unaniona, nitatosha hayo njoo, mimi nitakulipisha hayo njoo hadharani mjua kali.
Because God told him, what you did in secrecy or in darkness, you've hurt me, God. You're going to pay it in daylight.
Wale mabibi yako wote majirani wataona kisiku wanawakamata.
Like all your wives, your neighbors are going to see how they are going to rape them.
Uko nasikia hasira ya Mungu kwa mtu mwenye anatembelea ndani ya giza. Amen. Giza ni kitu kibaya sana.
Walking in darkness is not something good.
Davidi akasema Baba afanye nini? Anirehemu.
David said, God forgive me.
Na Mungu akuishia pale.
And God didn't stop there.
Mungu akasema hivi umejitambua, hiyo neema itashuka, wao utakufa vizuri.
God said, the way you've realized yourself, well, for you are going to die well.
Lakini ule mtoto mwenye utazala mwele maovu hataishi.
But that child that is going to be born won't live.
Sherti ni elimine uchafu.
I'm going to kill that child.
Na ndio maana Mungu aliona.
How am I going to look at this people?
Afanye dhambi ishushe mvula imalize. Mtu afanye dhambi mipeke atoe makondoo hai wapi?
If someone died, people are sinning, people are sinning, he sacrifices.
Baba mipeke tena nifanye intervention juu ya nini? Alikuumba kwa mfano wake.
It's because he created you in his image.
Na Mungu mbinguni akaona hawa watu inaomba nifanye akili inayofaa kwa kuwasaidia.
And God saw that he had planned something better or greater to make to help us.
Amen. Neema ya Davidi, alikuwa mtu wa kujitambua upesi na kurudilia Mungu kutubu.
David's grace, he was something who could realize his mistake very quickly and come back.
Hiyo ni habari ya giza. Na Biblia kwa nasema mtoto yule alikufa, alijene, alilia.
And the Bible says that even if he fasted, even if he was fasting, God killed the child.
Lakini Mungu alifanya nini? Alimaliza. Mimi na wewe mara mingi
Me and you,
unakia kwa Mungu,
we come to God.
ulizaliwa kwa mwili,
You were born in God.
damu na minofu wanatembea kule kwenye unatokea kwa batate yako, kuna vile venye walifanyaka mjamii, masilia zinawafaa, kuabudu sanamu inawafaa.
You are like you have a blood. Where you're coming from, your grannies, there is a lot of things that they did, other cultural things. They were praising idols, even your mom and dad.
Labda baba yangu na baba yako alikuwa na banamuke 10, na wakati yenyewe amekuzala wewe,
Maybe your dad had a lot of wives. As you are born,
amen, wakati yenyewe ananizala mimi na wewe, unazaliwa na ile kamba iko pale,
as me and you were born, and you are born with that chain surrounding you.
so unazaliwa na ile kamba ile lia baba yako iko pale, unakutana ile neema ya wokovu iko mnyumba yenu, lakini vifungo ilikuwa pale.
You're surrounded with that chain that you're born from your parents. And you're going to find out that that grace is there, but that chain is still there.
Ndio habari ya Davidi.
That is David's story.
Neema ya kuchaguliwa na Mungu iko.
He was chosen by God.
Davidi ya kubatiziwa sawa mimi na wale tumejua neema kukubali huyo Yesu Kristo.
David wasn't baptized as me and you.
Amen.
Praise God.
Lakini Yesu nani Davidi alikuwa na hiyo neema kubwa ya kutambua kosa yake na kutubu.
But David, he had that big grace of realizing his mistake and always repenting.
Na ile laana ilishuka wapi? Kwa watoto. Na ndio maana Mungu alikuwa anasema mimi niko Mungu wa wivu.
And that chain came back down, it went down to his descendants.
Wakati mimi nashuka kupunir makosa ya wazazi, mimi nashuka mpaka 4e generation.
When he comes to punish he comes to punish up to the fourth generation.
Ile kwa habari ya Nouveau ya nani ya Ancien Testament.
It's in the Old Testament.
Amen. Haikuishia pale, twende kwa habari ya giza.
We go to Elijah.
Tunakamata mfano ya pili kidogo tu, iko ya Jacob.
We are going to pick Jacob.
Jacob anaiba mali ya ndugu yake, urithi wa ndugu yake, anakimbia kwa myombake.
He went and stole all his brother's inheritance.
Anafika kwa myombake, anakutana wasichana.
He reached to his uncle. He finds two women.
Na mwenyewe alikuwa anachunga kondoo ilikuwa ni Rachel.
And the person who could keep the sheep was Rachel.
Na Jacob alijikuta anapenda nani? Rachel.
And Jacob found himself falling in love with Rachel.
Na kwa kupenda Rachel alimtumikia, unajua story kuliko mimi.
And you know the story more than her.
Lakini wakati yenyewe alimaliza kupatana na babake na Rachel, sema nitatumikia msichana.
As he finished getting an agreement with her father, I'm going to work for Rachel.
Biblia inasema mzuri, baba hakukatala, balifanya karamu.
The father didn't refuse. They did a wedding.
Na wakati walipomaliza kufanya karamu, hizi nayo inahitajika, sheria
As they finished every the law says,
iliwaambia kama hawezi kubeba mdogo
says, you can't take the second born when the firstborn is still around.
na mkubwa hivi. Amen.
Praise God.
Karamu na malizika, niletee mke wangu Rachel.
As the whole party got done,
Anasema ingia mshambre saa ngapi? Usiku, hapana mchana.
they told him when he wanted to see his wife, they told him, you go to your room.
Ilikuwa usiku. Muniletee mke, aseme wewe ingia mchumba, tutakuletea mke.
You bring my wife. And they told him, you go in your room, we are going to bring her.
Asiri na reklame fasi ya kuleta Rachel,
Culture says, instead of bringing Rachel, they brought Leah.
wanamletea nani? Lea. Amen.
Praise God.
Na wakati ilifika asubuhi, Jacob akasikia roho yake na luma.
When it reached in the morning, Jacob felt hurt.
Na akasema kwa nini wananifanya hivi?
And he said, why? Why have they done this to me?
Mimi nilitumikia huyu, lakini biko naniambia asilia yao, sheria yao, siwezi kubeba mkubwa na mdogo na mkubwa hivi.
Me, I worked for Rachel, but you're telling me your law or your culture says I can't take the younger one as the older one is around.
Amen. Na walimletea yule mke saa ngapi?
What time did they bring the wife?
Ni usiku.
At night.
Mpendwa, Mungu amefanya iforo yote.
God has done all his efforts.
Huyo Jacob alikuwa male, alikuwa mwerevu sana.
Jacob was so cunning.
Alikuwa mwamri ya Musa yenyewe unasema mabaya kwa mabaya, mazuri kwa mazuri.
He was someone who could say an eye for an eye.
Kwa sababu tunaweza kusema wakati tena alipatana na baba yao,
So we can say as when he got another agreement,
walikuwa obligé kumoesha wakuwa na wanawake wawili, mkubwa na mdogo.
they were supposed to give him two wives. They are obliged to give him two wives, the elder sister and the young one.
Wanakuongezea mizigo ingine. Wangemupa ule mke kwa mchana, angeamua vizuri.
If they gave him the wife, he would have gotten a good, he would have agreed well.
Amen. Angeliamuaka vizuri, kama angemuona mwangaza kumuonana face to face, angemrudisha.
If he had seen him during daylight, he would He found himself having two wives.
Wawili. Inamletea usiku maisha yake.
And it gave him darkness in his life
Na ilikuwa kutembelea nini? Sheria.
because of working in law.
Amen.
Praise God.
Lakini kwa upendo wa Mungu, Mungu akaikala akaona hawa watu, sijui nitafanya dunia nini.
But because God loved him, God said, all these people, I don't know what I'm going to do for them.
Afadhali mimi mwenyewe Mungu nishuke mwa hii dunia ya giza, dunia ambayo inajaa shida, dunia ambayo inajaa matatizo.
At least I should come in person in this world of darkness, the world that is full of suffering and full of pain.
Yule ambaye atakayeniamini
All those that are going to believe in me
na kubatizwa kwa maji na kwa Roho,
and to be baptized in water and in heart,
Roho itamuongoza ni mimi Yesu Kristo.
my heart is going to lead them, even working under the law.
Hata tembelea tena chini ya sheria, lakini atatembelea chini ya neema.
He's not going to move under the law, but he's going to move under me.
Amen. Ndio maana huko unasikia ukaenda huko mu Nouveau Testament, iko histoire ya nani?
That's why if you go to the New Testament, you're going to hear the story of Nicodemus.
Ya Nikodemo. Amen.
Praise God.
Historia ya nani? Ya Nikodemo.
We are going to see the story of Nicodemus.
Tatukamatie pale ku Jean 3 1 mpaka 12.
We are going to get in John 1,
3 1 mpaka 21.
John 3, 1 up to 21.
Jean 3,
John 3, 1 up to 21.
1 mpaka 12. Tunasoma kwa jina la Yesu Kristo. Mais il y eut un homme d'entre les pharisiens nommé Nicodème, un chef des Juifs, qui vint lui auprès de Jésus de nuit et lui dit : Rabbi, nous savons que tu es un docteur venu de Dieu, car personne ne peut faire ces miracles que tu fais si Dieu n'est avec lui. Jésus lui répondit : En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né de nouveau, il ne peut voir le royaume de Dieu. Nicodème lui dit : Comment un homme peut-il naître quand il est vieux? Peut-il rentrer dans le sein de sa mère et naître? Jésus répondit : En vérité, en vérité, je te le dis, si un homme n'est né d'eau et d'esprit, il ne peut entrer dans le royaume de Dieu. Et ce qui est né de l'esprit est esprit. Ne t'étonnez pas que je t'ai dit, il faut que vous naissiez de nouveau. Le vent souffle où il veut, et tu entends le bruit, mais tu ne sais d'où il vient, ni où il va. Il en est ainsi de tout homme qui est né de l'esprit. Nicodème lui dit : Comment cela peut-il se faire? Jésus lui répondit : Tu es le docteur d'Israël et tu ne sais pas ces choses. En vérité, en vérité, je te le dis, nous disons ce que nous savons et nous disons ce que nous savons. Et nous disons ce que nous savons et nous rendons témoignage de ce que nous avons vu. Et vous ne recevez pas notre témoignage. Si vous ne croyez pas, car je vous ai parlé des choses terrestres, comment croyez-vous quand je vous parlerai des choses célestes? Amen.
Haleluya. Hii ni habari ya Nikodemo.
This is Nicodemus' story.
Nikodemo alikuwa mwalimu mkubwa kule kwa Wayuda.
He was a teacher, a big teacher of the high priest, and he heard Jesus' stories.
Na alisikia habari za Yesu Kristo. Na wakati alisikia habari za Yesu, Biblia inasema hakumtafuta Yesu mchana,
When he heard Jesus' stories, the Bible says he didn't look for Jesus during day because he was a big person, and maybe he was feeling shy, and how would they see him if they look after Jesus?
kwa sababu alikuwa mkubwa na alikuwa labda anajisikia haya ya kwamba wataniona na mtu sawa na mimi, niko naenda nyuma ya mtu sawa na huyu. Ndio maana alikuwa anajiiba usiku,
That's why he stole himself at night.
anafika kwa Yesu, anasema hii maneno yote tuko tunasikia miujiza unafanya, tunajua kama haiwezekani kwa mtu isipokuwa mbingu njoo zifanye nini zikuwezeshe kufanya maneno kama na hayo.
He went to Jesus and he says, all these things that we are seeing you're doing, the miracles you're doing, it can't be done in a person unless God comes from heaven.
Amen. Na Yesu aliweza na kumwambia, nimekwambia kama kweli kweli niko nakwambia, kama
And God told him,
Na kubatizwa
and be baptized in water and spirit, you will not enter the kingdom of heaven.
kwa maji na kwa Roho, huwezi kufanya nini? Kuingia kwa ufalme wa Baba. Amen.
Praise God.
Ilikuwa maongezi ya Nikodemo, anatafuta aelewe Yesu iko nani na mambo yenyewe amefanya ni kwa uwezo gani.
That was his conversation with Jesus, to know or understand who Jesus is.
Amen. Na Yesu hakunyamaza kimya, kwa sababu Yesu alikuja kutuelewesha Mungu yeye mwenyewe alishuka mshaba gani ya kunitosha mimi na wewe ndani ya giza yenyewe tulikuwa ndani yake.
And Jesus didn't keep quiet. And because he came to make us understand so that he can remove us in darkness or take us away from darkness.
Na maneno yote Yesu alikuwa anamjibia Nikodemo, Nikodemo alikuwa haielewi.
And everything that Jesus kept answering Nicodemus, he couldn't understand.
Na Yesu anamwambia huwezi ukaielewa kwa sababu uko ndani ya mwili.
And Jesus told Nicodemus, you can't understand because you're in body.
Iliyozaliwa kwa mwili ni mwili, na inayozaliwa kwa roho ni roho.
Everything that is born in body is body. And those that are born in spirit, that is spirit.
Amen. Mimi na tulizaliwa kimwili.
Me and you are born in flesh.
Amen. Hii mwili yenyewe tulizaliwa ndani yake iko na masharti zake, na hakuna kitu kenye kinaingiza mtu mzambi
The flesh that we are born in, it has its own laws. And there is nothing that can take you into sin as the body of flesh that we are having.
sawa hii mwili yenyewe tunavaa. Hii mwili inaniomba vitu mingi,
This flesh you're seeing, it asks a lot of things.
labda na sina hata uwezo ya kuipata,
Even when you don't have the strength or effort to get it.
na labda mimi naweza iba juu nipendeze mwili.
You can even go and steal so that you can please your body or your...
Amen. Hii mwili yenyewe mimi navaa inaacha mimi nakumbukia Mungu na mimi nasahau Mungu.
This body that we wear, it makes me God away all, like, go astray.
Unaisomesha, unaikulisha, unaivalisha.
You go, you make it eat, you go.
Na njoo huyo Nikodemo. Na baada ya kuisomesha inakuletea kiburi, inakuletea madharau, inakuletea kujiinua, inakuletea kujiwazia.
That's Nicodemus. After you go to school, it gives you a lot of, you undermine others, you see yourself above others, or you're above the law.
Ni mwili yenyewe tunavaa. Ndio maana wakati Nikodemo uko namwambia hiyo mambo yote uko unasema inawezekana, anasema uongo mwalimu.
That's the body we are in. That's why Nicodemus was telling him, these things I'm not understanding. And he told you, you're a teacher, and you can't understand these things I'm telling you.
Hii mambo yenyewe niko nakwambia hauelewe juu uko mwili unavaa mwili yenyewe niko nakuelezea sasa ni mambo ya roho.
You're not understanding because you're taking things as in your body things.
Na ukaenda kule Mgalate 5 ukaanzia 16 mpaka 20,
And if you want to Galatians 5, you start from 16 to 20.
iko nakuonesha matendo ya mwili. Mwili na roho kuna ugomvi ya ajabu, kuna kukokotana.
It shows you the acts of the body and the spirit.
Amen. Mwili inataka uivalishe mwili.
The body wants you to dress it up.
Vitu vya kuomba itakwambia bwana, mtu tukisomba mwanadamu inaomba kuwa na nini na repo, lakini mu masomo ya roho
The body will tell you, man, these things of praying, I can't. And it will tell you the body needs rest. But in the spiritual school,
itakwambia sema uombe bila kuchoka.
it will tell you pray without tiring.
Ecclesiastes 5:17. Amen.
Ecclesiastes 5:7.
Itakwambia roho anakwambia prie sans cesse, uombe bila kuchoka.
Your heart tells you, all the spirit tells you pray without tiring.
Lakini wewe na ile mwili yenye tumetoka nao mumasilia kule,
But our body that we come with from culture things,
hii mwili yenye tumetoka nao kila aina ya maovu ya batate tumeleta kwa Mungu.
this body that we've come with from all the things from our grannies, we bring it to God.
Na wakati tumeleta kwa Mungu tulikuwa na tunavaliwa na giza,
When we bring it to God, we came when our flesh is taken by darkness, but the person we come to meet with is light.
na mwenye tunakia kutanana naye yeye ni nuru. Amen. Yeye anakuambia kwanza juu ingie mfalme wa Baba,
He tells you, before you come and go into the kingdom of heaven, you have to believe in him, and you have to be baptized in water.
inakubidi uniamini na ubatizwe kwa maji. Na mimi na watu tumeamua kubatizwa.
And me and you at one point decided to be baptized.
Hatuongelee watu wa kale, hapana.
We are not talking about the old people.
Mimi siongee na watu wa kale, mimi naongea na watu wapya mu Yesu.
She's not talking with the old people, but she's talking with us, the new people.
Mimi na wewe tumebatizwa, tumetoka kwa maji.
Me and you were baptized.
Tumekubali ile neno Yesu aliambia Nikodemo, usiponiamini na kubatizwa kwa roho na kwa maji na kwa roho, huwezi fanya nini?
Me and you believed that on the word that told Nicodemus, me and you already believed. You can't.
Sasa unabatizwa kwa maji, unaua matendo yote ya mwili, tamaa, wizi, chuki, fitina, umalaya, kutokutosheka, ulafi, wivu, kilozi.
When you're baptized in water, you're going to kill all the bodily things, lust, theft, hating others, not liking, fornication, prostitution, being that you're not faithful enough.
Mimi nakufa na Yesu mumai.
You're dying with Jesus Christ in water.
Amen. Unazika unakufa, unazika ile matendo yote ya mwili, kuabudu asilia, kuabudu sanamu.
You're burying everything. You're dying and burying everything in water. All those things of painting idols.
Ulikuja kwa Yesu kuna wake wawili, yeye sawa vile nuru atakwambia kwangu ni mke mmoja.
You came to Jesus and you have two wives. Him as light. He is going to tell you, to me, I want one wife. You have to have one wife.
Amen.
Praise God.
Yesu atakwambia ni mke mmoja.
Jesus is going to tell you one wife.
Wakati yenyewe alikuwa na Davidi, alimwambia nini?
When he was with David, what did he tell him?
Ingawa uko na wake wote wenye walikuwa kwa baba yako, nataka
Even if you have all the wives of
Inabidi tumfanye nini?
She has sinned, she has prostitute, she has gone to the prostitute.
Tumulapide. Yesu anaandika chini.
Let us stone her.
Amen.
Jesus writes on the ground.
Yesu anafanya nini?
He writes on the ground.
Nyuma yake anashimama, anabambia nini?
After that, he looks at them and tells them, it's not time.
Si muda ya asilia tena. Mwenye anajua hayafanya dhambi akuwe wa kwanza kufanya nini?
If you know that you didn't sin, you should be the first person to stone her.
Amen.
Praise God.
Yesu Kristo alikuja kutoa giza yenye tulikia nayo.
Jesus Christ, He came to remove darkness that we came with.
Tunamwamini, mimi na wewe tuko kukiti. Amina, sifa zimrudie.
Yes, right now, me and you have faith in Him.
Tumekubali kufa pamoja naye.
We believe we've accepted to die with Him.
Je, nitazame matendo yangu na wewe utazame matendo yako.
Right now, I should look at my behaviors or my acts.
Sheria ilikwambiaka
The law says
usikuwake na mwanamke moja.
you shouldn't have one wife.
Asili nakwambia
The culture says
ingawaje uko na bwana, lakini uko na kopea yako mwingine nje.
even if you have a wife, but you should have like a second person.
Lakini sio nakia kwa Yesu.
But when you come to God or Jesus Christ, He says, fornicators, your body is the temple of the Holy Spirit.
Anakwambia waasherati, mwili yenu ni nini? Ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Ni kusema Yesu alikia kutia mwangaza,
Which means Jesus came to put light,
na ile mwangaza ndio yenye mimi na wewe hatutaki.
and that light is what me and you don't want.
Na kama kanisa haiyali
And if church is not full,
ni juu Yesu jina yake kuwe.
and it's because God is, it's like He's king.
Wanakwambia mtu yenyewe alipengama
They tell you a tree that was bent, he has to straighten it by force, whether you want or not.
unanyoroshaka na nguvu, inaomba utumikishe nguvu. Na ndio maana unakutana yeye ambaye ni nuru anapiga shangwe, anapiga vigelegele, lakini bila ufungulivu, bila kuamakia ile peshe ile asili yenyewe na kuikalia, utatukanisha jina la Mungu na mimi nitaitukanisha.
That's why you're going to find that him who is light, he's very happy without being delivered, without telling you that what you're doing is wrong. We are going to make God, or we are going to make His name being abused by others.
Amen. Ndio maana iko namwambia Nikodemo, mie nimetoka juu, nimeelezea mambo ya juu, hamuwezi mkaiamini.
That's why he's telling Nicodemus, I am coming from on, or I'm descending from heaven.
Na mwenyewe hakuna mwenye alitoka hapa akapanda mbinguni.
And none of you came from here to ascend to heaven.
Mtaamini namna gani?
Well, how can you believe?
Na yule ambaye hataamini, kwa sababu nuru tayari imeingia katikati yetu,
And those who can't believe, because light came within you, or came already amongst you, you're going to be condemned.
atahukumiwa. Lakini yeye hakuleta hukumu, yeye alikuja yote ambaye atakayemwamini asipotee.
But he didn't bring condemnation. He came. Whoever who is going to believe in him shouldn't get lost,
Ni kusema hautapotea, juu atakuongoza mu verite.
which means you're not going to get lost. He's going to lead you in the truth.
Amen.
Praise God.
Ikiwa mimi na wewe tutakubali ile verite, tutakuwa na mwisho mzuri.
If me and you are going to believe the truth, we are going to have a good ending.
Wakati tunaamini, wakati tunaokoka,
When we believe and when we get salvation,
tunawazaka kama mambo yote ni vya rahisi.
we always think that everything is easy.
Aliambia wanawake,
He told women,
kila siku fanye nini? Uchukue msalaba yako
every time, keep holding or keep carrying your cross, and you should follow me.
na unifuate.
Carry your cross and follow me.
Na wakati tunaingia kwa nuru, jua kwanza nimetoka mkiza.
And when we come to light, you should first know that you came from darkness.
Amen.
Praise God.
Matendo ya giza
The actions of darkness,
inatuletea kila saa kushindwa na utumishi wa Mungu.
every time we keep failing, even the servants of God.
Muhali yote una kila sana kwa kurudisha mashaka, kutukanisha jina la Mungu.
Every time it keeps taking you back to fail, to failure.
Ndio maana Mungu aliamakia Davidi akamwambia, kwa nini umenitukanisha?
Every time. That's why God shouted at David.
Umetukanisha neno langu kufanya hii kitendo yenyewe unafanya.
He told him, what you've done has been, it has ashamed my name.
Davidi alikuwa haiko delivered, lakini mimi naona sana natunyosha mkono wa deliverance.
David wasn't delivered.
Njoo neema yetu iko ndani ya Bethsaida.
But me and you right now, every time they keep praying for us to be delivered.
Umekubali kufuata Yesu, amekuhubiri neno la Mungu na wewe mwenyewe umesema ndio.
You have decided to follow Jesus Christ, and you yourself, you've accepted.
Hivi nimesikia habari za Yesu, niachane kwanza na hii mambo ya kijamii, niachane na hii mambo ya asilia, nimfuate huyo Yesu.
Since I've accepted, let me first leave family things, let me leave the worldly things and follow Jesus.
Ni muda ya kuamua.
It is a time for you to decide.
Ndio maana alikubali kufa msalaba ili mimi na wewe tufanye nini?
That's why he decided, he accepted to die so that me and you should act.
Kila mtu amini kwa yeye mwenyewe, haiko par force, hapana. Amen.
Praise God.
Mimi na wewe tuko wachaguliwa.
Me and you are chosen ones.
Lakini jua tulikia na maproblemu.
Just know we came with issues or problems.
Kila siku mimi nasemaka hakuna gari yenyewe inaingiaka mgaraje na haina pane.
Every day she says there is no car that goes to the garage without a problem.
Pane ziko mingi sana. Amen. Na ndio maana unakutana Mungu amesimamisha hii huduma.
And that's why you're going to find that
Isaidie ile vipaji yenye iko ndani mwangu na ikusaidie.
God wants us to come here so that He can help us, the things that are within us.
Watumishi wenyewe unakutana anaanza.
Down.
Anaanguka, anajikuta anasema pa hivi vya Mungu havina mkitu, nijidebrouiller.
And when he falls down, he's going to say, no. These things of God, I'm not going to go forward with it. Let me go and look for my own ways.
Saa zingine na ni Mulawi ni wa madhabahu yatakulia mkitungu
And maybe you're going to wonder, he has to eat from these baskets that you see.
juu ya nini? Hakuna ufungulivu alikia kwa Yesu, iko na vifungo na hakuna kazi ya ufungulivu yenyewe imefanyika kwake, na sasa ile vifungo namfikisha mpaka wapi?
Because you're going to find those pastors or servants of God, they have a lot of things that are tying them. And all those things take them back to do those bad things.
Kuanguka chini. Ndio maana wakati niko hapa mimi na wewe tuko na neema, iko ministère prophétique.
And that's why when we're here, me and you, we are having a lot of grace. It's a prophetic place.
Mungu amesema nini? Nilitembea na Moise, hivyo hivyo nilitembea na Moise, hivyo hivyo nitatembea na mchakazi Mama Vicky.
God says, I walked with Moses. The way I walked with Moses is the way I'm going to move with my servant.
Hiyo mkono haiko tena yako, natoa mkono natia fimbo yangu, ni uzima
I'm moving the hand and putting my cane, and that cane is, and every person,
kwa yule ambaye atakubali. Hiyo mkono itafungua magharama, itafungua vipaji, pia itafungua mahuduma kwa yule ambaye atakubali kufanya nini?
that hand is going to open or is going to deliver different things that are hidden for others. And for those ones who are going to accept to sit down and are going to be delivered, I am going to open them or deliver them.
Kushuka na kutulia. Mie Mungu nitafanya nini? Nitafanya kazi. Amen.
Praise God.
Tumetoka mugiza, tumelala mumaji na Yesu na tumeamuka, na sasa kuna roho, roho ambaye ni kweli,
We have come from darkness. We have been baptized in water and we decide to come, and now there is the heart or spirit that is the truth.
roho ambaye atakuconvince yenye uko nafanya ni mabaya uiache, kwa sababu kama mimi naokoka, kama umeokoka
The spirit that is going to tell you that what you're doing is wrong, you should leave it. Because if me and you have received salvation as a Christian,
Mukristo, mtu kufanana na Kristo,
a person to look or to look or look at or resemble Jesus Christ, my actions or behavior outside, the Jesus Christ that you've received is light.
matendo yangu na yako kule nje, huyo Yesu Kristo ambaye umempokea ni nuru. Uchoyo umeangusha,
You should be knowing that you put it down.
ukabila umeangusha.
You should know that all the bad things that tribalism, if you reach in Galatians,
Ukafika pale mwele Galati, mtumishi wa Bwana alituambia matendo, matunda kenda ya Roho.
he told us the nine fruit of the Holy Spirit.
Mimi nimeanzia kwa matendo ya mwili, Galati 5:16 mpaka 20.
For her, she has started with the actions of the body.
Wivu na huko mkanisa unaenda maliza fanya kimalaya, unaingia na mkanisa.
You're having envy. You've gone and you've gone for through prostitution, come back to church.
Amen. Na mwezi mkapatana na Yesu. Ile ni matendo ya mwili.
You can't go together with Jesus.
Na wakati uko chini ya miguu ya Mungu,
When you're under God's hands, He's going to come like light.
atakia kama vile nuru, ataongea na wewe.
He's going to talk with you.
Ule mwenyewe ulimpokea ni nuru,
The person received his light.
na ile roho iko ndani mwako ni moto.
And the spirit that is within you, it is fire.
Ile roho wakati inaingia ndani mwako, yeye itakuwa nakuonesha unataka fanya, inakwambia unafanya nini?
Every time that it comes within you, and it is going to tell you right now you want to do this, it's not good.
Unataka iba, inakwambia hapa ni mubaya.
You want to steal, it is not good.
Mchoyo anakwambia mchoyo ni mubaya, hapana.
Not giving people or not sharing is not good.
Amen.
Praise God.
Ushaokoka, uko mu Yesu, unapiga chakula, unamaliza piga chakula, tuko na kula.
You've already received salvation in Jesus Christ. You've prayed, you've cooked. You're going to say, we are going to eat.
Mgeni anakuya, tuko na kula.
There is a visitor at home. You're going to tell them, we are going to eat, and you don't even give them.
Kamata kula, umuletee, unamuletee makunao.
First,
Hapana kumwambia tuko na kula.
get the plate.
Na wewe uko na kula, uko na kula wewe na nani?
You serve the visitor first.
Uchoyo.
You're eating with who? Why are you always wanting to eat alone?
Amen. Wivu.
Being envy.
Hautaki mwingine abariki.
You don't want others to get bread.
Hautaki mwingine asaidiwe.
You don't want others to be helped.
Hautaki mwingine endelee mbele.
You don't want anyone else to go forward.
Hautaki mwingine Mungu amuinue hata kidogo.
You don't want anyone else to receive.
Huduma ya wengine yako kwako ni kitu.
You don't like anyone, someone to be delivered.
Ule pastor anajiwaziani, naye ni nani?
That pastor is like, who is that person?
Na anafanya nini? Unaanza mjije.
You have those kind of words that you keep judging the person.
Jijime kwa yangu kwa yako wala kwa ya Mungu.
Is it me and you to judge someone or it is God to judge?
Na ule mwenye kunaongea vile amekufa na Yesu, amezika masemi mabaya, lakini matendo yake yanakataa.
And the person who is talking like that, for him, the person whom you're talking about died, but the person, the behaviors are refused.
Nilifanya miaka 10 na niko naomba.
She did 10 years when she's praying.
Unaona sisi mpaka 2000 sisi sijui. Niko naomba.
From 1996 up to 26, when she's praying.
Sisi mimi naanza omba. Mimi naomba. Kama Yesu anamwambia Nikodemo, kinachozaliwa kwa mwili ni mwili, na inayozaliwa kwa roho ni roho.
When Jesus was telling Nicodemus, the things that are born in flesh is flesh. Things that are born in spirit are spirits.
Wakati tunakia kwa Yesu, patia Mungu roho, mwili, nafsi yako.
When we come to Jesus, give God your body, spirit, and soul.
Juu wakati unainuka, yanatawala na anaanza kufungua, hautaanguka mumitego.
When you give it to Him, when He starts ruling, when He starts delivering you, you can't fall in temptation.
Mimi nagonjwa,
She was getting sick.
nilikuwa nagonjwa magonjwa crise cardiaque
She had, almost she could get heart attacks and then her heart.
estomac, na ile ugonjwa Mume mwenyewe nilizala naye mtoto mkimalaya.
Every time that sickness, the first child she had with,
Mungu ametutoa mbali.
God brought her
Eseste ya tate yangu alinifungaka ndani ya ile seste, ile kimalaya yake.
his granny or the ancestors came close.
Sikusilimukaka sababu basika wenyewe biko wanavala makanga dadi kwenda nchi, hapana.
Yet he didn't go outside, or she didn't go outside wearing.
Munyumba ya dada yangu mule mule shemeji yangu anakuya na ni nyoka nyekundu.
In the house of her sister, there the other sister, the brother to, let's say,
Amene. Drago ya kwa Farao katukuta munyumba na akanibebesha mimba.
an in-law came to her and made her pregnant.
Na nyuma kunibebesha mimba nilizaa, masomo ikaishia pale.
When she got pregnant, she gave birth. Oh, the school stopped.
Na wakati yenyewe nilianza kujitoa sasa vya kuomba msifu Yesu, wa transfer walianza kuomba na matikati.
When she started praying, the big sister started praying before her.
Niko na sisi na mimi nikaingia maombi.
Her in 96, she started praying.
Wakati nilifanya miaka 10 niko naomba, watumishi wa Mungu wananiambia, dada, kuna mwenyewe na surveiller maisha yako.
When she started praying, the servants of God started telling her, there is someone who is following your life.
Tate yako tunaona ni mfumo.
Your grandfather is following your grandfather.
Na ule tate yako alikufungaka mwempidicité yenye wanaita essence. Maana yake unakamata ndugu yako wala vya mjami njo ndio ule tate alikuwa.
You have to take incest. Incest was the one which it was all over her.
Amen. Si mimi nikaenda kusifu mziki.
For her, she went to pray.
Na boye na boye impudicité na boye maladie na boye na kombo na Yesu na boye.
She's praying, I don't want this, I refuse, I don't want everything, I don't want everything, I
Amen.
Me kabisa ile mkono yenyewe tuko napewa hapa ya Mungu anakuambia mimi nakutoa mshimo.
refuse.
Nenda.
Where she was praying, they used not to tell them God is removing you from here, like us here.
Wakati niliingia mu hospital, mimi niko na boya huko impudicité.
When she went to the hospital, for her she was refusing, but the picture that was on her face, it wasn't there.
Lakini ile chapa yenyewe kwa kufese yako haiyatoka. Na nimeamini ule Yesu.
And he has already believed in Jesus Christ and he's doing a lot of work.
Na iko maisha yangu iko nafanya kazi. Amen. Ilifika hatua ule munganga, wakati niliingia nikatoka insemene.
It reached a time the doctor, when she moved out, when she could be at home 1 week, the other one goes back.
Niko nafanya insemene kunyumba, mimi na reshite wananirudisha hospitali. Munganga akasema soyez les bienvenus.
The doctor said, welcome, me and you are having the same thing.
Chapa yangu na yako inaonekana ni limoja.
They are the same thing.
Munganga iko na bibi na watoto. Munganga ananipiga diazepam mshipa.
The doctor injected her.
Niko na tension inapanda juu.
Her pressure went high.
Amen. Tension iko juu.
Praise God. The pressure went high.
Waganga biko najiuliza huyu tufanye nini?
The doctor said nothing.
Juu saa yote anaweza kata moto.
What should we do anytime?
Lakini munganga iko najiuliza huyu nifanye nini?
The doctor is saying, this one, what should I do so that I can sleep with her?
Juu ni mulale hapo. Amen.
Praise God.
Munganga alinitobola diazepam mshipa.
They gave her
Nilikuwa na damu yenyewe ikamatake dawa mbili. Na niregeza, lakini siwezi kulala.
like the injections they gave her couldn't make her sleep.
Na mwenyewe alikuwa ananichunga alikuwa ametoka nje kwa nafunga.
The person who had gone, who was keeping her, had gone outside.
Mganga akaninyangula, sina nguvu ya kuongea, sina nguvu ya kusema.
The doctor had taken her up,
Ananipeleka kule msala ya maternité.
took her there to the theater.
Sina ile diazepam ina neutralize force yote mumwili.
The medicine they gave her made her very weak.
Akafanya venye angepaswa kufanya impudicité.
He did everything he wanted.
Nasikia kila kitu, mimi sina hata mkono kubisheti siwezi.
She had everything, but everything couldn't done.
Na alipomaliza akanivalisha,
When he finished everything, he dressed her very well.
akaninyangula msali bebe ya banganga, akafungula mai mumarobe.
He took her very well, took her. He got water.
Sali fungula mai, akalalisha kichwa wangu mumai.
When he opened water, he put her head in water.
Sali lalisha kichwa mwe saa kidogo hivi akanitosha.
When he put her in water after some minutes, he put her on bed.
Akanidepose kukitanda ya kuzalisha.
Yeah, the one they
Akaenda chungulia kama watu wote kule kuko watu, ilikuwa dimanche.
He started looking if everyone is there.
Akaona hakuna mtu na mweko nakula kiangali nje.
He started looking and no one is outside.
Akanirudisha kukitanda.
He put her back on bed.
Baada ya miaka 10 nishajichunga na bala Yesu, sitaki impudicité, sitaki, sitaki, niko najichunga.
After 10 years, after keeping her, when she's praying, even praying, you're refusing, you're saying, I refuse this, I rebuke you that.
Lakini chapa yenyewe ilikuwa pale, ilikuwa nafanya nini?
But the picture she had on her face,
Ilikuwa na reklame paka niendelee kuzalia wapi? Kunyumba.
it is saying she should give birth at home.
Gloire à Dieu, je sikubeba mimba.
Thanks be to God because she didn't get.
Na suite ya pale ukauliza papa mkubwa atakwambia.
After that, if you ask, because after that, he's the one who had gone to call the police.
Na yeye alienda ita polisi. Amen. Nilishikwa na kasirani.
She got pissed.
Na niliongea, mimi nasema Mungu, hii mwili nilikuwa nimekupa kama vile Namna gani huyu baba wa watoto njoo anaweza kufanya nini?
And he told God, I gave you this thing as why would it be someone who gave misery when I am even sick?
Kunifanyia kitendo sawa tena mhali ya magonjwa masikini. Mimi nasema Mungu mulipe.
She told God, you pay him.
Amen. Nilikuwa naomba, lakini ilikuwa maamri ya Musa.
When she was praying, she had that
Japokuwa Yesu ni nuru, analeta nini?
the laws of Musa.
Msamaha.
Yet God is a God of forgiveness.
Unanielewa? Mungu anasema tusamee, tumwachie vita.
God says you should forgive and just leave everything to him.
Na sasa niko namwambia témoignage ilinikuta hapa.
And right now she got, they are saying that person who raped her
Wanasema ule mganga Andre mwenyewe alikukamataka ashakwasa muralu mbalabala.
is like someone who is mad, is very mad, he has no work.
Kazi ilishaka, akili yake hawezi muona mara pili.
You can't look at him twice.
Na wanasema unabii nakia kusema unapaswa kusamehe.
And when she was here, God tell him, you have to remove him from your heart.
Umulibere roho yako. Amen.
Praise God.
Ndio maana tuko mbele za Mungu.
That's why we are in front of God.
Tunakia kwa ule nuru apate na kuondoa ile giza.
We are here in front of light to remove all that darkness.
Unakuya masomo zikiangaji.
You came when you have a lot of poison in your mouth.
Mate yenyewe babako alikuwa anasema na laani watu, na wewe uko na ile ile mate.
Everything that your father used to, even you have it, even if you're Jesus Christ.
Na uko Yesu. Hapana, mtumishi alitupatia matunda ya Roho. Wakati yenyewe unaua hiyo mwili, unazika hiyo mwili, unampatia Yesu kazi ya deliverance.
The pastor gave us, when you kill everything, when you bury your body, and you give God to deliver you, do you think God, Jesus is going to come and you see all those grace of Peter?
Wewe unaweza Yesu atakiwa utamuona hivi. Ile neema ya Pita ishakapita. Sisi tunakia kwa imani. Amen.
For us, we are here by faith.
Tunaamini yale ambayo hatukuyaona.
We believe what we didn't see.
Yesu iko, nimempokea kama Bwana na Mwokozi.
Jesus is there and you're like, I've received him as my Savior.
Utamwona kupitia manabii, utamwona kupitia mapasta, utamwona kupitia waevangelisti, utamwona kupitia wale ambao wamefundishiwa na Roho ya Mungu.
You're going to see him through his servants, through pastors, through prophets. You're going to see him through evangelists. You're going to see him through those who are being used by him.
Na wakati wanakuya, wanakuya kama moto.
When they come to you, they come as fire.
Juu Yesu ni moto, ni nuru.
Because God, Jesus is fire and light.
Ndio maana unaweza fika mkiti ya matengenezo, basi mama unaona njo vile kabisa, hii moya ya 10 nishaleta tu nusu, anakwambia rudia nayo.
That's why you might come on you in the chair when you're conversing, when you bring mommy, this and this. Need this 1/10 I've given half. Nakugamba, go back with it.
Kwa ufupi, uende uieneze,
Go back with it. When you come with tithe and it's half, they tell you go back.
njoo ilete kwa madhabahu. Juu kwa Mungu hakuna bwizi.
Because to God there is no theft.
Jacob yeye alibaka akasema nini? Tuchunge hizi kondoo, zitatoka na matashe ni zangu.
Jacob said we are going to keep all these sheep.
Na zenyewe zitakuwa na matashe njoo zako.
Also, everything that comes with
Unaona venye alifanyaka. Labda ni kisirani walimuosha mwanamke wa ulobe njoo.
dots came. Maybe he was pissed because of that anger. He gave him two wives.
Amen. Kwa Mungu hakuna kisasi.
To God, when you come to God, there is no paying back.
Lakini tuko hapa kusamea na shindikana.
We are here, but we can't forgive.
Kosa yenyewe mtu akufanyiziaka mimi nafsi ile ikiangali pale.
When someone wronged you, maybe in 1996, so long time ago, you're still having it up to now.
Na Yesu yuko anakuambia nini? Wewe vile uko na makosa, si nilikusamea.
God, Jesus is telling, even you have things that you didn't have forgiven you.
Na unakutana leo kama kanisa watu hawataki kanisa.
And today, if you see people don't want church, at least they go where there is,
Afadhali waende kwenye kuko visiaga. Kule kubisiaga kisha fanya watampa na pesa. Haiko madhabahu ya Mungu.
when they go where there is homosexuals, when they give them money, that's not where it should be.
Iko madhabahu ya shetani. Lakini kwenye atasaidiwa juu ufungulivu ya maisha yake, Mungu anamwambia kala pale nianze kazi.
But where they're going to be delivered for their life, God tells you, sit down, I start work.
Ah, wanataka nizoea wewe.
They are going to get used to me.
Nao wanaona ni mimi niko petit joueur kwa kuikalisha mimi.
They are saying, do they see me?
Batanza.
How are they looking at me?
Mwenye alikwambia ni mtu wala ni roho ya Mungu ndani.
The person who told you is a person or is a spirit of God?
Yesu anataka abomole hii kiburi, abomole hii madharau, abomole.
Is it that person who wants to change your life?
Na ndio maana alikuwa anamwambia Nikodemo, si ulisoma?
Or that's why Jesus was telling Nicodemus, you were reading.
Wewe mwenyewe ulisoma ujue mambo namna gani. Mpepeo unakuja inafika na inapita na uta kwenye tesha iko Roho Mtakatifu.
Everything that comes goes and you're just there.
Amen.
Praise God.
Kama wanaweza tukamatia pale kwa ile nani nef kushuka. Kosa explique mama.
That very part we start from 9. John 3.
Ile ile Jean 3
John 3 from 9.
9 nasema hivi.
19 mpaka 21.
John 3:19 to 21.
19 mpaka 21.
Okay. 19 nasema hivi. Et ce jugement, c'est que la lumière étant venue dans le monde, les hommes ont préféré les ténèbres à la lumière parce que leurs œuvres étaient mauvaises. 20. Car quiconque fait le mal hait la lumière et Ne vient point à la lumière, de peur que ses œuvres ne soient dévoilées. 21. Mais celui qui agit selon la vérité vient à la lumière, afin que ses œuvres soient manifestées parce qu'elles sont faites en Dieu. Amen.
Unasikia? Hiyo ukweli imefika
That truth came
na imekataliwa.
and it was refused, so it was rejected.
Na njoo hukumu yenye tanihukumu mimi na mwenye kwa nyuma yangu.
And that is the judgment we are going to have.
Amen. Yesu kama vile lumiere amekuja, lakini watu wamekataa nuru na wanataka nini?
Jesus as a light came, but people have rejected him and they want darkness.
Giza. Na kama wanakimbia hii nuru ni kwa sababu hawataki matendo yao mabaya ya giza,
And as they're running away from the light, and because it's because they don't like their darkness, they don't want to be rebuked.
hawataki wawaamakie. Kama uko mlozi, manake wakupakale mafuta uloge tena kesho.
If you're doing something wrong, you want someone to tell you, oh, everything is good.
Mwingine anakuja mama mlozi kabisa na anajijona mlozi yake.
And someone else comes as a
Sasa wewe Sara, wewe ndio utabakia kwa hii mafika mjakazi.
and they came and tell you, so sorry, why you going to be sorry every time?
Tu wewe, si mama alikuwa tupatie na sisi tuingie mwele mafika.
So why shouldn't Mother give us?
Mimi nataka nianze kula mambo yake, nitandike kitanda yake na nimpigie na chakula yenyewe atakula.
Me, I want to start washing her clothes. I want to do everything in her house. I even want to cook for her.
Misio ya ile ni pale haiko upendo.
What she wanted wasn't love.
Biblia inasema watajifanya kama vile malaika wa nuru.
The Bible said they are going to make themselves be like angels of the light.
Na wakati unakia mbele ya nuru ambaye ni Yesu Kristo, yeye anajua ni giza.
But when you come in front of light, Jesus Christ, and he's going to know this one is darkness.
Amen. Nikamwambia piga magoti, mafiga sikatale, kuya piga.
She told her, she told her, you kneel down, you come and kneel.
Kama Mungu wa mbinguni amekuruhusu.
If God has allowed you, praise God.
Amen. Anayo penye iko na vize, havize nini?
She knew what she was looking after.
Anavize mjakazi.
She was looking after the servant of God.
Juu ya nini? Kilozi yake sione wake tena.
So that her darkness shouldn't be seen.
Uko nasikia? Na wakesha kesho kutwa wakati Mungu uko naongea uko mlozi.
When God was saying you
Tu jana ulikuwa unavala mavazi mekundu na kisu kumkono.
came here, you were wearing this clothing.
Anaenda kesho yake anakuya. Mungu anasema sasa hivi hapa na maserikali.
When you came back, God said, you came here with coffins.
Saa hii unakia kufunga baraka za watu. Saa hii umevaa mavazi meusi unanyang'anya baraka.
You come here to close people's blessings. Right now you're here wearing something black.
Anaona sema ha, mimi niko mlozi.
She looked and said, how, me? I'm not in those things.
Amen. Mimi niko mlozi, siko mlozi.
I'm not a witch.
Hii ni kanisa linatoka tunaongea ongea watu tena habana hata hekima.
This thing, they are just saying, this church, they are just saying people's things anyhow.
Amen.
Praise God.
Yesu aliongeaka na Davidi kupitia nabii Nathani.
Jesus talked with David through Nathan.
Alikiaka muhekima ya nguvu.
He came through her
Juu ya nini?
because he was a king.
Alikuwa mfalme, labda nangempiga kumwanzo na namfunga na namuua.
He would have even beaten him and killed him.
Amen. Na ukaangalia Yesu Kristo mubadisiple alikuwa anawafunulia ile neno na anawapatia mwangaza ya neno.
If you look at Jesus Christ, in his disciples, he could give them and he just could tell them.
Lakini kama iko mtaifa anaongea kwa fumbo.
If he could tell them everything.
Usitafute Mungu aendelee kuongea kwa fumbo juu yako na juu yako.
Don't let God be talking in Proverbs, be talking in Proverbs.
Hii mwaka sema Mungu nipe roho ya utayari. Ikiwa ni nyama kwa barabara niambie.
Tell God to me a heart that will believe everything.
Na usimama kwa mwili nyama kwa barabara.
If I
Wewe peke kuya sema nilitamania msika na nikalala naye kwa imani yako.
you come and tell you come and tell God, you know what, I looked at this girl and I lusted with her.
Amen. Biblia inasema wanakimbia kwa sababu wasikemee matendo yao.
The Bible says they are running because they don't want to be told their sins.
Huko mtumishi kazi yako ni kuhubiria tu, mlete sadaka, mlete sadaka, mlete sadaka, auombake juu wale marazi.
You're servant, you're just here telling you bring, you bring, you bring, you bring.
Unafungula kanisa juu ya kifunga sadaka.
You've opened the church just because you want them to give you money.
Nasema nafika kwa Mungu kama vile mama mjakazi.
As God told her,
Mungu anamwambia nitaanza na wewe pole pole.
I'm going to start with you slowly, step by step.
Step by step, hatua kwa hatua, ngazi kwa ngazi.
We are going to go step by step.
Anaanzia na Mungu wapi? Mkarashi mnyumba yake.
She started with God in a garage in her house.
Wanadamu wanatukana, wanadamu wanasema, lakini yeye anataka sikie Mungu anasema nini.
People started abusing, people talking. For her, she wanted to listen what did God say.
Na sasa yuko mgarashi.
And right now, he's still in the garage at the God told her,
Mungu anamwambia ni kweli imeandikwa, usikuye kwa mimi mikono tupu.
it's true, it was written,
Mie nimefanya kazi kwako kwa bure, hivyo hivyo fanya kwa bure.
don't come to a prophet barehanded, but me,
Nitaanza leta moja kwa moja mpaka nitamaliza, na nitashughulika juu ya kula yako, juu ya kuvala yako.
even you, I'm going to start giving one by one until I'm going to finish. And I'm going to look after you.
Je, Mungu hayapeleka watoto kwa university?
Don't you think we have the children have gone?
Aliniomba pesa wala alikuomba wewe pesa?
Did she ask me and you for money?
Huyo ambaye anaitwa Nuru tunatumika kwa ukweli, kama vile
Him who is called light, we are working, she's
Wakia anavumilia tu mume anamvumilia mpaka wapi?
Me, I can't be here.
Kimala ulifanya miaka ngapi?
I can't be patient.
Mungu ananiuliza na kuuliza.
How long did you take? How long were you?
Wizi ulifanya miaka ngapi na ulipata nini?
How long did you steal? And what did you get?
Na wakati unarudia kwa Yesu, anataka anza kwanza takase mikono yako.
When you come to Jesus, he wants to first start washing your hands.
Ananyima pesa.
He has already doesn't invest.
Uko maombi ya kufunga, uko maombi ya kuomba.
You're fasting, you're praying.
Kama vile mimi mwenyewe.
As me,
Juzi hapa ndio Mungu alitumikisha mama.
recently, that's when God used mommy.
Anasema muombe mikono yenu watoto wa Kisangida.
And she said, God has told them to wash their hands.
Baba yenu alikuwa mtu wa kutoa.
Your father was someone who was doing sacrifices.
Mikono yenu inajaa damu.
Your hand is full of sacrifice.
Makucha yenu inajaa damu za watu.
Your hands is full of blood.
Muendelee kujitakasa.
You continue with.
Na utubu juu ya deni yenyewe babako alikufaka nayo.
And you should keep repenting because of the debts that your father died with.
Mimi nilikulaa. Sasa unapenda ucheze ule mbali anaitwa nuru, yeye anatembea mkweli.
And you say you want to start working walking with God because he's leading you so that you can be praying.
Ziana kuongoza juu ya nini? Upate na kulia ile malediction inatokea kule kwa tate yako.
All those bad things, everything that you're carrying from your family, so that you can stop it, so that your children that you have it should continue suffering.
Haikupe. Na wakati anaistope, wewe unaendelea na safari. Watoto wako hawataishi tena mateso. Jua kama umezala mtoto malaya na ule mtoto haumutie kwa Yesu, kesho kutwa anarisikia kukuletea mwingine mjukuu na iko pale mbele.
If you give birth to prostitution, even that child is going to bring, because that picture is still, she still has it on her forehead.
Juu ile chapa ya umalaya, ule mtoto anakuwa anatembea nafasi yote. Amen.
Praise God.
Dada ananisaidia historia kwa anabeba mtoto.
The sister took up a child.
Mwenyewe mimi nilizala juu ya vita ya jamii.
The sister took up a child.
Anakamata na mwingine papa analeta wake mwenyewe alijizalia kule nje.
Another one also they brought the children there.
Banabatia mumuulize switi ya pale alikutana watoto wale wawili, si wengine biko mnyumba. Biko nafanya. Amen.
Praise God.
Mu Mathayo 5 14 16.
Matthew 5, 14, 16.
Iko nasema nini? Nyinyi ni nini? Ni nuru ya ulimwengu.
What it says, you are the light of the world.
Ama mnataka wawasomee nani?
If you want, or you can read.
Amen. Taa haiwekwa, haiwakishiwe kuwekewa wapi? Chini.
Light won't be put under the table, but it can be put on top of the table
Lakini juu ya kinara ili ipate na kuangaza watu wote.
so that it can light out everyone.
Wewe mwenyewe nimeokoka na mimi nimeokoka.
Me and you have received salvation.
Mama atakusomea ile muda inaisha. Mimi nimeokoka na wewe umeokoka.
Me and you have received salvation.
Mungu anataka sie kama vile nuru tuangaze wale ambao wako nje, tulete watu kwa Yesu.
God wants us as light. We should be light to all those who are outside. We should bring people to God.
Lakini wewe mwenyewe umeokoka, njoo unajilamate kule nje, mimi nateseka na kwa Yesu hakuna kitu.
But you and you're going outside, you start saying, I'm suffering. In Jesus, there is nothing.
Na kama na ule mtu angepea hata wangesaidia.
You start lamenting everything. You start lamenting.
Lakini wewe mwenyewe uko munuru, juu Mungu haikupa kenye roho yako nataka.
You who is in light, because God has not given you what you want, you start lamenting, you start cursing, you start cursing.
Unalaumu, unalaumu, unalaumu mpaka na jirani anasema faida ya kuokoka hai.
Even the neighbor starts saying, no, why should I go and say?
Si njoo huyu. Yeye njoo bishop.
Why should I go and even even the bishop is crying, why should I go and life, life.
Sasa kama anaweza lia, mimi nifanye niende tafuta kwa Yesu tena. Maisha, maisha, maisha. Tushukuru kwanza amekupa kazi.
Thank God that you got life.
Nyenyekea chini ya miguu yake, ataleta na baraka ya pesa.
You wait, He's going to bless you.
Hatutaki.
You don't want.
Amen.
Praise God.
Mama utatusomea ku Jacques 12:35 à 36.
John 12, 35 to 36.
Na mwingine ataandaa ile Jacques 8 au 12.
And another one, John
John. Utatumalizia ku 8 12. Mama atatusomea ku 12 36 na 35.
8, 12.
Jean 12. Jésus leur dit, la lumière est encore pour un peu de temps au milieu de vous.
Nuru iko kwa muda mchache katikati yenu.
Marchez pendant que vous avez la lumière, afin que les ténèbres ne vous
Mtembee wakati mko na hiyo nuru. Giza isiwashinde.
surprennent point. Celui qui marche dans les ténèbres ne sait où il va.
Mwenye anatembea ndani ya giza.
Amen.
Amen. Anasema nuru iko nasi kwa muda mchache, na tujikaze giza isifanye nini, situshinde.
Says that the light is with us for a short while, and anyone who is moving in darkness, they don't know where they're going.
Mwenye anatembea ndani ya giza hajui mahali ambako uko naenda. Amen.
Praise God.
Papa, tusomee pale ku
8:12 nasema hivi kwa jina la Yesu.
12.
Basi Yesu akasema nao tena akisema, mimi ni nuru ya dunia. Yeye anayenifuata hatakwenda kwa giza kabisa, lakini atakwenda na nuru ya uzima. Amen.
Amina. Amen.
Praise God.
Yesu akasema yeye ni nuru ya dunia.
Jesus said, I am light, I am the light in earth.
Na mwenye anamfuata hawezi akatembea kwa giza kabisa.
And those who are going to follow him will not walk in darkness.
Saa hii mimi na wewe tumekubali huyo nuru ameingia tayari.
At this time, me and you, we have accepted the light has already.
Sasa tuache hiyo nuru ife nini?
So we should let that light, we should let the light take it.
Iangaze. Haishinde Mungu kutenda mu maisha yako.
It doesn't take anything for God to work in your life.
Unajua wakakupatia baraka yenyewe hauhangaikia,
If they give you a blessing that you didn't work for, you can't keep it.
hauichungake mzuri. Wanakupa maragi hivi, maragi tena ya kila siku.
They'll give you beans, you're like, every day, every day there's beans.
Juu balikupa. Lakini ungeenda soloma, kisi wanawake wanasema.
If you went to work for it,
Unalima, unapanda, kisha wewe peke unaenda unatosha mshamba, unavipiga, unavitia mfuko.
you work for it, you dig, you put everything, you went and harvest for it. You put it and you put everything in the sacks you that those beans.
Unatoka jasho. Ile maragi na moya kumi unashindwa kuileta.
Even the tithe, you fail to bring it.
Sona kumbuka kisu ulichoka, unasema baba pastor sasa walinisaidia kufanya kazi.
When you look at it, you say, oh God, even these pastors now what should I give them?
Amen.
Praise God.
Mimi na wewe tujikaze tuache dhambi.
Me and you, we should make effort to stop sinning.
Mimi na wewe tukubali hiyo kweli ambayo itatuweka huru.
We should accept the truth that will make us free.
Yesu Kristo ni nuru ambaye tumempokea.
Jesus Christ is the light that we've received.
Na roho yake iko ndani mwakabana juu yetu.
And his spirit is within us.
Roho akakuwa juu yako,
It is within us, not upon us.
ni ole kwako.
If it is upon us, it is not.
Afadhali ingie ndani mwako.
It is best it should be within you.
Hii haiko tena muda wa kuacha roho juu ya mtu, ndani ya mtu.
It is not good that it should be upon you, but it should be within.
Anasema wakati mtabatizwa muende wapi? Yerusalemu, nitasukuma kule msaidizi.
When it says when you are baptized, right now Jerusalem is where you are.
Saa hii Yerusalemu ni pale kwenye umekaa. Ushaamini, ushaokoka, ushabatizwa, kimbia matendo ya giza.
You should refuse all the dark behaviors.
Utoshea mapesa kule muwese. We bwana mzima uko unatosha portemone, unaletea bwanako rasosha na kushimu ya wese na inaangukia nini?
As a woman, as a man, you go to the toilet, remove your money in the toilet.
Utasema uko na nuru, unafundisha ule bibi nini?
What are you teaching your woman?
Amen.
Praise God.
Banakupa pesa ya rasi, unaanza ibaiba amo kusema bwana alipaki pesa.
They have given you the money for rent. You first remove
Na ile ndio naiba, hamna faida ya Mungu, unaiba tu juu uzalo.
you just removed it so that you can eat as a woman.
Amen.
Praise God.
Unasema niko mu Yesu.
You say you're in Jesus, it's very good.
Ni mzuri sana. Nuru ionekane kwa matendo yako.
Let that light should be shown that you
Kama kunaletea Mungu moyo, usimuletee viozo.
if you're bringing your tithe, don't bring half, don't quarter.
Amen. Ni giza. Hivi tu sadaka wenye tunaona ndani, tunaomba rehema.
This what we see in this basket,
Unakutana mtu analetea Mungu lukumi lusha pasuka wanalubanisha.
you will see someone bringing like money that is torn.
Nuru iko wapi?
Where is the light?
Kiasi yako na umebeba pesa nyingine na ngale na nyoroka. Na ndio maana watakubadilishia mali.
Your fiancé, you take them like nice, like but here you
Amen. Letea Mungu vizima, haiko vilema.
bring God things that are good.
Wakati nuru ya Mungu iko ndani mwako, haitakuruhusu fanya mabaya.
If you have light in you, it won't allow you to do bad things.
Na ukaresiste kufanya ile mabaya, sio utafika kwa roho ya Mungu yataonyesha kweli.
If you resist doing that bad, when you come here, God will show.
Na ndio maana tuko nakimbia. Unakimbia wapi?
That's why we are running every time. Where are we running?
Tunakimbia wapi? Tubadilishe mwenendo sasa.
We should change our behaviors.
Wewe mwenyewe ukafanya depasi ya maisha yako, mavazi unavaa inapita mitwaro 10.
You start looking at things you're wearing. It is more than 100,000.
Amen. Haleluya.
Praise God.
Tuko pamoja. Mimi namaliza.
Are we together?
Mitwaro 10 mimi nashinda. Lakini sasa mimi nakia shukuru Mungu kumaliza mwaka hapa.
What you're dressing up here, your dress code, it is 100.
Mimi namletea mtwaro mmoja.
But when you're coming here to thank God, you come with 10,000.
Amenilinda mwaka mzima. Maaksida yameangusha.
You thank God.
Magonjwa kabisa zilikuwa hospitali.
You're like, God, thank you for this and that, but you come with 10,000.
Namletea mtwaro mmoja.
You come here and pray, give God 10,000.
Nuru iko wapi ndani mwako na ndani mwako?
Where is the light within me and you?
Tafuta nuru initawale.
Let that light rule.
Na wakati Mungu anakuonesha maovu yako,
When God is showing your mistakes,
amen, usisirike mbio.
don't get pissed. Don't get pissed or angry.
Mungu hayadanganyikaka.
God does never be deceived.
Jaribu Mungu kwa sababu yeye ni nuru.
If you try God, because He's light,
Na wakati unaingia hapa, kama unaingia na mafikira kuangusha mapasteri, maana ujue Mungu kuna kuweka salama.
when you come here, if you come here with your mind of making pastors follow, you tell God, I've come here to open God to deliver me so that tomorrow I have blessing.
Lakini mwambie Mungu, mimi nakia kwako, niko njoo na lazima unifungule na kisha unipe Bwana. Atakupa naye na Mungu atubariki wote.